Tutaenda kuangalia vitu vichache then tutaomba. Tutaangalia, natamani leo tushughulike na vifungo, umuhimu wa kufunguliwa kutoka utumwani. Umuhimu wa kufunguliwa kutoka utumwani. Popote pale ulipo, unaweza ukachukua notebook yako ukaandika, tukajifunza kidogo then tutaomba. Kutoka mlango ule wa 10. Kutoka mlango wa 10. Mstari ule wa kwanza. Tasoma kwa kurukaruka kidogo. Kutoka 10 mstari ule wa kwanza, neno lasema, Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, kwa kuwa mimi nimeufanya moyo wake mzito, nipate kuzionyesha ishara zangu hizi kati yao. Nawe upate kusema masikioni mwa mwanao na masikioni mwa mjukuu wako, ni mambo gani niliyotenda juu ya Misri na ishara zangu nilizozifanya kati yao, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao na kumwambia, Bwana Mungu wa Ibrania asema hivi, je, utakataa hata lini kujinyenyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Mstari ule wa 8. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani mtakaokwenda nao? Mtakaokwenda? Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na watoto na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia, ewe Bwana awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Amen. Tamani tuone vitu vichache katika mistari hii niliyosoma. Kwa nini Mungu anataka kufungua watu? Kwa nini Mungu anataka kufungua watu? Hapa tunaona habari ya wana wa Israeli wakiwa kule Misri, nchi ambao waliishi kwa utumwa wa miaka 430. Na kipindi hiki ni kipindi walichokuwa wamejiliwa na Mungu. Na Mungu anawaambia Musa, nenda ukawaokoe wana wa Israeli au ukaokoe watoto wangu. Sasa hapa naposoma Kutoka 10 ni katikati ya yale mapigo ambayo yalikuwa yanaachiliwa kwa Farao. Wakati huu alikuwa anapitiwa na pigo la nzige. Lakini sitamani tuangalie hayo mapigo, natamani tuone kwa nini Mungu alitaka kuwafungua wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa ambao walikuwa wamekaa miaka 400. Nilikuwa na imagine sisi tukiomba tunalia, tunasema vifungo, utumwa, tunatembea kwenye utumwa, lakini hamna mtu ambaye, wengi hawafiki miaka 100 plus, wengi wanaishia miaka 100. Hawa watu walikuwa wamefungwa miaka 400 kwenye utumwa, lakini Mungu aliwakumbuka. Mungu aliwakumbuka pamoja na kwamba walishakaa miaka hii 400. Sasa sisi hapa hatujafika hata vifungo vya kwao. Hatujui yamkini kwenye familia zetu kulikuwa na vifungo vya aina gani, lakini nachotaka uone ni kwamba Mungu tukimwomba kwa bidii anaweza kutufungua. Hata kama kulishakaa na vifungo vikakaa vikakaa, lakini Mungu anaweza kutufungua. Kwa sababu gani? Mungu anatufungua ili apate kuabudiwa. Mungu anapenda kutumikiwa. Mungu anapenda kuabudiwa. Kwa hiyo anapotuona tunatembea katika vifungo, na ndio maana neno ambalo leo tumeliweka kama neno la mkesha wetu ni Kutoka 10 mstari wa 9.
Farao anamuuliza Musa, utakwenda na kina nani? Akasema tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee, tutakwenda na wana wetu na binti zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Mungu sikukuu. Kuna sehemu nyingine anasema hadi na kwato na ng'ombe, kila kitu. Mungu anapenda kuabudiwa. Kwa hiyo tunafunguliwa ili tumwabudu Bwana. Mungu hapendi kuona tunatembea kwenye vifungo. Kwa hiyo mama au binti unayenitazama, ng'ang'ana ufunguliwe, kwa sababu Mungu anataka ibada yako kuliko unavyofikiri. Kutoka 9:13 kuna kitu hapa neno linasema kwamba Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao, mwambie Bwana Mungu wa Ibrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Kwa hiyo the primary focus ya Mungu kuwatoa wana wa Israeli kule Misri ilikuwa ni kwenda kutumika, kwenda kumwabudu Bwana. Kutoka 10:3 ndio nimesoma nafikiri. Anamwambia tena, basi wakaingia kwa Farao na kumwambia, Bwana Mungu wa Ibrania asema hivi, je, utakataa hata lini kujinyekeza mbele zangu? Wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Kama kuna kitu unatamani au ninatamani, tamani kufunguliwa ili umtumikie Mungu. Tamani familia yako iwekwe huru ili mumtumikie Mungu. Kwa sababu gani? Kuna faida katika kumtumikia Mungu. Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, au mengine mtazidishiwa. Watu wengi tunatumika nusunusu, tunafanya vitu nusunusu, wala havifanyiki. Kwa sababu gani? Hatujafunguliwa. Mungu anatafuta ibada zetu. Kwa hiyo tamani kufunguliwa. Zaburi ya 116:12, nitaenda haraka kidogo ili tupate muda wa kuomba. Zaburi 116. 116 mstari ule wa 12 hadi wa 13. Neno lasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Mstari wa 16, E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Haleluya. Yaani anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea? Alafu akasema sina anachoweza kumrudishia Bwana, ila ninaweza kukipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kwa sababu gani? Anasema Bwana, mimi ni mtumishi wako, umenifungua vifungo vyangu. Unapombea watoto wako mama, unapombea mume wako, unapombea sijui wale wa binti ambao hawajaolewa, marafiki zenu, unasema Mungu naomba unipe mume. Okay. Kuna wengine wameshaolewa wamekutana na wenye vifungo. Wewe ambao hujaolewa, omba Mungu akupe ambaye ana vifungo. Unamwombea afunguliwe ili nini? Hey, Mungu, yaani kuna mtu Januari mpaka Disemba ni mume na mume, mume na mume. Eke, Mungu anakuambia so what? Akishaokoka inakuweje? Akishaacha pombe inakuwaje? Akishapenda familia yake inakuwaje? Au unataka ukae naye tu hapo mwambie baby, baby, baby. Hapo nisikia mchungaji mmoja anasema hao sio mabebi ni watu. Unaona? Leo ulikuwepo ulisikia hiyo clip. Alisema mume sio baby. Alisema mume ni master na mwanamke ni mtumwa. Sasa sio maneno yangu, ni maneno ya pastor mmoja hivi, clip ilikuwa inatembea. Sasa unaomba afunguliwe ili nini? Kuna mtu anakuambia mimi my husband is not romantic, kwa hiyo nataka Mungu amuokoe ili awe romantic. Alafu so what? Daudi anasema umevifungua vifungo vyangu. Bwana, mimi ni mtumishi wako, nimevifungua vifungo vyangu. Omba, mwambie Mungu mfungue ili akutumikie. Mfungue ili awe mtumishi wako. Unalilia watu, unalia Mungu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu. So what? Nikishawapenda, nikishatembea nao ili nini? Mwambie ili wawe watumishi wako. Maana alimwambia Israeli na kufungua ili ukanitumikie, na kutoa kwenye utumwa ili ukanitumikie. Nimesema Mungu anapenda kuabudiwa, anapenda kutumikiwa. Ukisoma Yohana 4:24, nikisoma kwa mstari huo unanipa challenge sana. Yohana 4:24 na 25. Karabasheketa 24. Asema Mungu, nianzie 23, 23 na 24. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Natamani uweke kwanza ule mstari wa 23, anasema iko saa inakuja ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba. Lakini anasema Baba anawatafuta. Kwa hiyo Mungu anatembea tembea anatafuta watu wamwabudu. Kwa hiyo kama Mungu anatafuta watu wamwabudu, Mungu anatamani watu wafunguliwe. Mungu anatamani Lydia nitoke kwenye vifungo. Anatamani fulani atoke kwenye vifungo ili amwabudu. That is the primary focus of God. Lakini Mungu anataka atukuzwe. Anatufungua ili atukuzwe. Hatufungui ili tupite tuwe maarufu, anatufungua ili atukuzwe yeye. Ukisoma Kutoka 9:16 anasema hivi, Kutoka 9:16. Kufungua Kutoka 9:16 anasema, lakini nalikusimamisha wewe kwa sababu hii, nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akikufungua ni ili umtukuze, ni ili watu wakikuangalia wewe wamtukuze Bwana. Mungu akiwafungua watoto wako ni ili watu wakiangalia wale watoto waseme Mungu wa yule mama. Yaani atukuzwe. Mungu anataka atukuzwe. Mungu akifungua uchumi wako ni ili atukuzwe yeye. Mungu akifungua, yani akikuponya. Ndio maana Mungu anasema hapendi kushare utukufu na watu. Na akishaona tu una some sort ya inaitwa pride ni nini ile? Majivuno au kujiinua, kiburi. Yeye akiona una some sort ya kiburi anakuacha pale pale. Mungu anataka yani atukuzwe yeye. Kwa hiyo anatufungua ili tutukuzwe. Aliwatoa wana wa Israeli ili atukuzwe. Akafanya ishara na miujiza mbele ya Farao ili Mungu atukuzwe. Kutoka 9:1 na 2 utaona pale anasema kwamba ndipo Bwana akamwambia, ingia wewe kwa Farao mwambie Bwana Mungu wa Ibrania yuasema, wape ruhusa kwa watu wangu ili waende wanitumikie. Kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia. Nahisi nimechanganya mstari kidogo. Nisome Lawi 10:3, Lawi 10:3, Lawi 10:3, Lawi 10:3. Anasema ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilonena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Mungu anataka atukuzwe. Anasema nitatakaswa, yani nitatengwa. Mungu ashei utukufu na mtu mwingine. Ndio maana hata ishara na ajabu alizozifanya Misri zilikuwa za tofauti. Kwa hiyo na mimi nitamani kufunguliwa ili nimtukuze Mungu, ili matendo ya Mungu kupitia maisha yangu yatukuzwe, maisha ya familia yako yamtukuze Mungu. Alafu anasema Isaya 49:3, Isaya 49:3, Isaya 49 mstari wa 3. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Katika wewe, sio mtu mwingine, ni wewe mama unayenitazama, unayenisikiliza, we binti. Katika wewe Mungu anataka atukuzwe. Katika wewe Mungu anataka yatendeke mambo ambayo hayajawahi kutendeka duniani. Katika familia yako Mungu anataka viinuke vizazi ambavyo havijawahi kuonekana, watoto ambao hawajawahi kuonekana, watoto ambao watamtumikia Mungu kwa viwango vya juu sana. Mungu anataka atukuzwe kupitia familia yako. Mungu anataka atukuzwe kupitia kazi yako. Usi underestimate. Sio wengine, ni wewe. Sio mwingine, ni mimi Lydia. Mungu anataka atukuzwe. Mungu anataka atukuzwe. Wa dada wengi, wa mama wengi wamepita kwenye frustration mpaka wamejisahau wao ni kina nani. Anatembea mwanamke hadi nywele ameshindwa kuchana. Basi kama huwezi kuchana basi kata tu kama ile alivyokata za kwake. Kata tu. Yaani wamekuwa frustrated. Ukimwambia anakuambia eti natamani, wanasemaga eti msemo gani? Eti gari lisimame nishuke.
Dunia isimame nishuke. Anakuambia yani nimechoka, natamani dunia isimame nishuke. Unashuka unaenda wapi kabla muda hujafika wewe? Endelea kukaa kwenye gari, mwambie Bwana nifungue vifungo. Yamkini umeangukia kwenye familia ambayo ni wanakunywa pombe asubuhi mpaka jioni, imekupa frustration. Yamkini umeangukia kwenye familia la wazinzi, wanazini mpaka unachanganyikiwa. Wewe nenda mwambie Bwana ninatamani uwafungue, ili ukiwafungua upate kutukuzwa na mimi upate kutukuzwa kupitia maisha yangu. Kwa sababu gani? Musa alimwambia Mungu, itajulikanaje ya kwamba uso wako unakwenda pamoja nasi? Ni pale tutakapotofautishwa. Mimi siogopi kumwambia Bwana nitofautishe na wengine. Siogopi kumwambia Bwana atofautishe watoto wangu. Siogopi kumwambia Bwana atofautishe huduma yangu. Siogopi kumwambia Bwana atofautishe afya yangu. Kwa sababu gani? Itajulikanaje? Mungu anataka atakaswe, atukuzwe kupitia maisha yetu. Kwa hiyo natamani ya usiku wa leo tupambane na vifungo. Wewe fikiria mapigo yale yalikuwa ngapi? Leo yalikuwa mapigo 10. Walipigwa mapigo kina Farao almost 10 kama siku 9 au 10. Yaani yale mapigo yote ni Mungu alikuwa anataka kufungua watu. Wewe ukipigana Januari ukichoka unasema mizimu ya kwetu isije ikaniondoa. Alafu mimi nakasirikaga wapendwa, wanakuambia kuna roho za malipizi na visasi vimeniandama, nimelazwa hospitali. Pigana. Walioko pamoja nao sio kama walioko pamoja nasi. Mungu wetu mwenye nguvu anasema na ufalme usiotetemeshwa. Mungu wetu ni moto ulao. Ifike mahali tuvae uso wa gumegume wanawake, tumwambie shetani, sikia neno la Bwana. Oh, hata kama umepiga, sisi na sisi tunaendelea kupigana. Ukiwa unaendelea kupiga, tunabadilisha buti, tunavaa buti za jeshi, tunafunga mikanda viunoni mwetu, mikono yetu tunabeba mishale na mikuki. Oh, tunabeba na ngao ya imani na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Shetani, sikia neno la Bwana. Watoto wetu lazima wafunguliwe, wenzi wetu wafunguliwe, kazi zetu zifunguliwe. Hakuna kuacha kitu chochote. Musa alimwambia Farao, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na vijana wetu. Kuna wale anasema tunakwenda na kwato. Wewe una surrender haraka haraka. No surrendering to devil. Mungu anataka tukomboe sisi familia na kila kinachotuhusu ili Mungu wetu apate kutumikiwa. Sasa huu mstari nilishausoma. Ninataka niongeze pointi moja. Mungu hataki wewe tu mtumikie Mungu. Yaani hataki tu wewe ndio kila siku ndio unaomba nyumbani kwenu. Unaomba, unalia, unaomba. Yaani mimi natamani Mungu anipe kampani ya kuomba nyumbani kwangu. Yaani mnaomba mkianza kukipiga, mnakipiga sawa sawa. Sasa anasema ya kwamba Mungu anataka hata watoto wetu wamwabudu yeye. Kutoka 10 mstari ule wa 9. Kutoka 10:9. Kutoka 10:9 anasema Musa akajibu, tutakwenda vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, na tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Kwa hiyo Musa anasema tutakwenda sisi na watoto wetu. Kwa hiyo Mungu anataka ufunguliwe wewe na familia yako na watoto wako, kwa sababu Mungu anawataka hadi watoto wako. Hakutaki tu wewe peke yako. Sasa zile tabia za watu wengi wa Kristo, wa mama, Jumapili mnaacha watoto wenu nyumbani. Mtoto wangu ameenda shule jamani, wiki nzima anaamka saa 11, basi leo apumzike. Wakati Musa anasema tutakwenda na watoto wetu. Unabeba, akirudi kanisani kama unataka apumzike, apumzike. Unaenda jumuiya, beba watoto wako. Tutakwenda na watoto wetu. Mungu anataka hadi watoto wetu wamtumikie Mungu. Haleluya. Ndio maana Mungu aligharimia kuwatoa Israeli Misri ili waende wakamwabudu. Mungu aliingia vita na miungu ya Wamisri ili tu wawaachilie Israeli, mzaliwa wake wa kwanza, akawanunue. Yaani Mungu, nilipokuwa nasoma hii habari nilimshangaa. Mungu anakubali kulipa gharama, yani anakubali apigane hadi na miungu ili tu amtoe mzaliwa wake wa kwanza. Usichoke mama kupigana, usichoke binti kupigana.
Soma Kutoka 12:8-12 utaona kitu pale cha ajabu. Kutoka 12 mstari ule wa 8 anasema watakula nyama yake usiku ule imeokwa moto, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoshwa majini, bali imeokwa motoni. Kisha kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali kitu kitachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtafungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla haraka, ni Pasaka ya Bwana. Anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Nimesema Mungu anapotuokoa anataka tuokolewe na familia zetu ili tukamwabudu Bwana. Na anasema kwamba, nikakwambia kwamba Mungu anagharimika ili tu yeye akaabudiwe. Unaona namna ambavyo Mungu aliamua kuinua vita na miungu ya Wamisri. Anasema hiyo siku nitakayopita kupiga wale wazaliwa wa kwanza wa Misri, mtachofanywa ni nini? Anasema mtatakiwa kuchinja mwanakondoo. Mkimchinja ule mwanakondoo, mchukue damu mweke kwenye miimo ya milango. Hapa tunaanza kujifunza strategy tunaoenda kutumia leo kupigana. Anasema mtachukua damu mtaweka kwenye miimo ya milango. Alafu anasema mtamla mkiwa mmefungwa viuno vyenu. Viuno vyenu. Efeso 6 anasema mfungiwe kweli viunoni mwenu. Na kweli ni nini kulingana na Yohana? Ni neno la Mungu. Lakini anawaambia mvae viatu, mwe tayari kuondoka. Mama, binti unayenitazama, ni lazima tunapoenda kupambana na vifungo uhakikishe umevaa viatu. Sasa Lydia, ninavaaje viatu? Fungiwa utayari. Sio vita ya siku moja, sio vita ya siku mbili. Kama ya mapigo, unajua tunavyosoma eti wakapiga nzige wakaja, tunafikiri labda ilikuwa ni siku moja tu. Ni kitu kimekaa. Kwa sababu mpaka wa experience kwamba hili ni janga, ina maana ni kitu kimekaa labda mwezi au miezi. Mpaka damu zipite, zikae, zijae mito yote na nini. Sio kitu cha siku moja. Ni Mungu alikuwa anapita, anaachilia kitu baada ya kitu, anaachilia kitu baada ya kitu. Sasa na wewe unapopigana kupambana na vifungo, ni lazima uvae viatu. Anaambia mtavaa viatu tayari ili kuondoka. Kwamba shughuli mnaoenda sio shughuli rahisi. Mnyewe mnafikiri ni rahisi. Mkikrosi tu, mkifika pale mbele ya bahari ya Shamu, Farao alikuwa ameacha vitu vyake baharini kule. Anawafuata tena, anawakumbuka, ameshawamisi. Kuna wale watu mnaokoka, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu, unanena, unanena, unanena. Sasa ukisema sasa hivi Mungu anakupaka ufunuo kama misingi kwa mfano au mipaka au na malango. Unasema sasa ngoja nianze pigana. Ila umeanza tu siku ya kwanza, bibi usiku huyo. Unasema sasa. Hello. Unatandikwa. Ukikaa kidogo kesho anakuja na babu. Alafu mbaya zaidi wanakujaga na vitu vibaya, wanakuja wanazini na wewe. Ndoto za uzinzi. Yaani ukiona hivyo, ujue umefika kwenye level ile Mungu anapigana. Yaani wewe unataka uko kwenye level ya kupigana na miungu. Sasa miungu ikija ikikutishia kidogo, kwa mfano ikizini na wewe, ile nguvu hiyo inaishi. Kisha unaanza, ukianza kuomba tu uko unapiga miayo. Jamani dada nini? Hata sijui nasikia kuchoka. Sio kuchoka, wameshakuja. Yaani ukiona hivyo tafuta msaada mapema. Mwambie jamani mwenzenu mimi nataka kutoka kwenye vifungo lakini wanakuja, tunafanyeje? Labda nimeingia vibaya. Sio naongea kwamba mimi sijayapitia, nimeyapitia. Nimepitia. Inakuja ndoto ambayo unaitafakari karibu mwezi mzima. Haina majibu. Unasema hii ndoto ni aina gani? Ndio maana waliambiwa mtamla mkiwa mmefunga viuno vyenu, ya kwamba mwanakondoo wetu sisi ni Yesu.
Tunapomla Yesu, yani tunapoishi katika neno lake, tunapoamua kutembea na Yesu, hatutakiwi kurudi nyuma. Tunatakiwa tuwe tumemla, lakini tuvae na viatu, tukijua safari tunaoiendea ni safari ambayo haina mchezo. Anawaambia mkiwa mnakula, mkivaa viatu, anasema na fimbo zenu mikononi. Fimbo mikononi, wa mama, wa dada, ni lazima mikono yako ifundishwe vita. Samueli wa pili 22, Daudi anasema unaifundisha mikono yangu vita, kwa mikono yangu ninapinda upinde wa shaba. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza anasema ahimidiwe Mungu wangu anifundishaye mikono yangu kupigana. Anasema aifundishaye vita mikono yangu, vidole vyangu kupigana. Kwa hiyo anapoambia mshike fimbo, anawaambia safari mnaoenda huko kwenye hiyo barabara mnakwenda kuelekea Kanaani. Wasomaji wa Biblia mnajua walikuwa wanakutana na makabila yaliyoko kwenye ile njia, walitakiwa kupigana. Sio kwamba ukishaokoka eti ndo safari inaenda kuwa mswano. Kuna vitu vya kupangua pangua mpaka uweze kusimama. Kwa tunapoenda kuomba kwa habari ya vifungo, ninatamani mikono yako ifundishwe vita, ushike fimbo. Zaburi ya 23 anasema gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Anawaambia mtamla haraka, ni Pasaka wa Bwana, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza. Tunapoenda kudili na kufungua vifungo, ni lazima uhakikishe unapiga. Ni lazima upige miungu ile ukishikilia. Kwa sababu gani? Nimekuambia Mungu anataka kufungua ili ukamwabudu, ili ukamtumikie. Watoto wako wakamtumikie Mungu. Sasa wewe linakuja likitu huko linakuchoma macho, unakubali. Unalichoma na lenyewe macho. Halo? Halo? Kwani Washamisi walimfuata Elisha? Wakaenda. Akasema tumeshamgundua mtu anaitwaga siri kwamba tutakuwa nani upande gani. Walivyoenda akamwambia mnijue, aliwapiga upofu afu akawakokota. Na wewe unamtandika upofu alafu unamwambia twende huku. Halo? Halo? Musa alisema tutakwenda na watoto wetu na vijana wetu na kila kitu. We mtu anakuja anaiba watoto wako unamchekea. Anakuja anafanya ujinga ujinga kwenye kazi yako unamchekea. Piga upofu ili kuweza. Kutoka 12:11 nafikiri nimesoma. Hiyo inaenda sambamba na Efeso 6:10-18. Nafikiri ni mstari ambao tunaijua sana. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Sasa pale kuna zile silaha ameziweka. Wakati tunaomba tutaenda nazo. Lakini ninatamani tuone pointi nyingine. Ili kuweza kufunguliwa ni lazima kufanya vita. Kama ni kulia dada, ulishalia sana. Mama, kama ni kulia ulishalia sana. Hao watoto kama ni kuwalilia ulishawalilia sana. Oh, it's time kumwambia shetani achia. Ni saa kumwambia shetani achia ukoo wangu, achia nyumba yetu, achia. Nilikuwa namsikiza mtumishi wa mmoja wa Mungu akasema pesa umlilii Mungu akupe pesa. Akasema vitu vyako umlilii Mungu akupe. Akasema tasoma mstari. Ili kuweza kufunguliwa ni lazima kufanya vita. Mathayo 11:12. Mathayo 11, natamani kuomba, nina shauku ya kuomba leo. Mathayo 11:12. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ule wimbo tuliimba leo Waebrania ngapi ile, nafikiri ni 4:1, anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha ya Bwana, tuogope kuikosa. Kuingia katika raha ya Bwana sio lele mama, wapendwa watu wa Mungu. Ni lazima uombe nguvu za Mungu ili uweze kupigana, uweze kumshinda adui. Ufalme wa Mungu ushuke ndani yako, ushuke ndani ya maisha yako, ushuke ndani ya ndoa yako, ushuke ndani ya watoto wako, ushuke ndani ya kazi yako, ushuke kwenye kila eneo. Kuna saa ingine vinavyotuzuia zaidi wanawake sio makwazo ya watu, ni mindset zetu.
Ufalme wa Mungu ushuke kwenye mindset zetu, mawazo mabaya yaanguke. Kwa ni lazima kushindana. Anasema ukisoma Korinto, ni Wakorinto wa pili, mstari wanaupenda sana. Wakorinto wa pili 10 mstari ule wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo ninapopigana ni lazima nianze na mimi mwenyewe. Hujawahi kujiwazia ile unawaza, yani unafikiri fulani labda anakuchukia, kumbe wala hata yani wala yani ni mawazo yangu yamekaa hapa kama mlima tu. Kuna namna unataka kufanya kitu, unaanza wewe mwenyewe kuanalyze familia yangu, kwetu tulivyo hivi na hivi. Mawazo. Shetani anafanya kazi kwa kupitia mawazo. Ili kukomboa vitu vyetu ni lazima kwanza tupigane. Ni lazima tufanye vita. Na vita ya kwanza unaianza kuipigana in personal. Pigana kwanza kwenye nafsi yako. Angusha ngome za mawazo. Angusha namna unavyofikiri. Deal with your mindset. Deal with your mindset. Kinachokukwamisha wewe sio kwamba mume wako ni mbaya, kinachokukwamisha wewe sio watoto wako ni wabaya au ndugu zako. Wewe mwenyewe wa kwanza. Wewe kwanza. Haleluya. Mathayo 12:29. Mathayo 12:29. Neno linasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoteka nyumba yake. Kwa hiyo watu wanaotembea kwenye vifungo ni mateka wa shetani. Na hata wana wa Israeli walipokuwa kule Misri walikuwa chini ya utumwa wa Farao. Mungu alipotaka kuwachukua aliweka extra power, extra force. Aliweka nguvu ya ziada ya kuhakikisha amemsubdue Farao ili aweze kuwachukua watoto wake. Alichokifanya nini? Alipiga nguvu ya sadaka ya mzaliwa wa kwanza aliyokuwa amewekwa kwenye miungu ya Misri. Kwa hiyo akamchukua mwanawe. Yesu anasema mtu mwenye nguvu anapolinda vitu vyake viko salama. Ili mtu aweze kumnyang'anya ni lazima aje amfunge kwanza mateka, amfunge mikono na miguu. Akishamfunga anachukua vitu vyote, then anamfanya na yule mtu mateka. Na sisi tunachotakiwa ni kwenda kumfunga shetani. Tukishamfunga tunamnyang'anya vitu vyetu. Tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ndugu zetu, tutakwenda na waume zetu, tutakwenda na kazi zetu, tutakwenda na kila kitu kwenda kumtumikia Bwana. Isaya 42:22. Isaya 42 ndo pointi moja namaliza, tunaenda kuomba. Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa kwenye mashimo, katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Nimesema ili kufunguliwa ni lazima kufanya vita, ni lazima tuingie katika ulimwengu wa roho. Hawa watu wameibiwa. Ukisoma pale juu anasema nini? Anasema ni nani aliye kiziwi kama sio mtumishi wangu? Ni nani aonaye mambo mengi hayatii moyoni kama sio mtumishi wangu? Kwa hiyo sio kwamba hao tunaodili nao ni watu wa nje kabisa. Wengi ni wanamjua Mungu, wengi walishaonja neema ya wokovu, lakini wameibiwa fikra zao. Tunaona mambo lakini hatuyaoni, tunasikia lakini hatusikii, wala hayaingii kwenye mioyo yetu. Kwa sababu gani? Fikra zimepofushwa na yule adui. Neno linasema ni nani ambaye anaweza kuinuka na kusema ya kwamba rudisha? Oh, ni mimi na wewe ambaye tumepata nuru ya Kristo. Tunamwambia shetani rudisha hayo magereza aliyoshikilia, yaachie. Karabosha karabasiki. Mungu alifanya vita na Misri akamkomboa mzaliwa wake wa kwanza. Na sisi tunahitaji kufanya vita na shetani Aachie vitu vyetu tukamwabudu Bwana. Usinidanganye, hutaweza kumwabudu Bwana ukitembea na vifungo. Hutaweza kumwabudu Bwana ukitembea haujaachiliwa. Inawezekana kufunguliwa. Isaya 61:1-3 anasema Roho wa Bwana i juu yangu. Roho wa Bwana, Roho ya Bwana, Roho ya Bwana, Roho ya Bwana. Anasema Isaya, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayotuwezesha kufungua watu vifungo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Kwa hiyo nenda kuomba ukijua kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu iko juu yako ya kufungua vifungo. Na hii ni special kwa mtu uliokoka. Kama hujaokoka inabidi ufanye sala ya toba kwanza ili Roho wa Bwana aje juu yako. Mungu hakuwaokoa Israeli peke yao, bali aliwaokoa na kuwapa vile vilivyoibiwa na adui kwa miaka 430. Yaani Mungu akishakuokoa, akuokoi tu ubaki hivi. Huwa anafanya urejesho, anafanya restoration. Hello? Anafanya restoration. Mungu sio mjinga. Mungu ana akili. Utaendaje kumtumikia ukiwa fukara? Utaendaje kumtumikia ukiwa unatoka makamasi? Hello? Leo amecheka, usicheke. Kwani Mungu anataka watu ambao wamechoka choka? Anasema vinyonge havitaingia mbinguni, itaingia vyenye nguvu. Kwa hiyo wakati nasoma hii Kutoka 12 nilishangaa sana. Kutoka 12:31. 31. Oh, sorry. Kutoka mlango wa 12 mstari wa 31 hadi 36 anasema akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni kati ya watu wangu ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu, wakawatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakachukua unga na mikate yao kabla haijatiwa chachu na vyombo vyao vya kukandia, wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara, wakawateka Wamisri nyara. Can you imagine mtu aliye, yani wewe umetumikishwa na mtu miaka 400. Leo unapata wapi guts za kumteka nyara your slave master? Hello? Kuna nguvu ya ziada iliachiliwa. Ndio maana nikasema ya kwamba Mungu hakuokoi tu, anakuokoa, anakurejeshea na vilivyoibiwa muda mrefu. Aliwaokoa wa ndugu. Na ukisoma wakati anafanya agano na Ibrahim, aliambiwa watoto wako, uzao wako utaenda katika nchi ya ugeni, lakini anasema watakaa huko miaka 400 watatoka na mali mengi. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni Mungu wa agano. Na sisi ni wazaliwa wa Ibrahim, uzao wa Ibrahim kwa njia ya imani katika Kristo, according to Galatia 3:13-14. Ukishaokoka, umemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, shughulika na vifungo. Vifungo vimefunguliwa, anza kudai vitu vyako. Dai boldly. Anasema kwamba wale wa Misri walipopigwa wale wazaliwa wa kwanza wa Misri walikuwa wanawaita Waibrania, njoo, unataka nini? Nataka dhahabu, nataka mali, nataka fedha. Anamwambia ingia, hazina yangu iko hapa. Anachukua, anachukua, anachukua mpaka wanatosha, wanaondoka. Na si ni saa imefika, tunaenda tunaombea shetani, kama ni kututesa, umetutesa muda mrefu, umekaa na vitu vyetu muda mrefu, achia, tunaondoka na vitu vyetu. Yoeli 2:25 anasema ya kwamba, Yoeli 2:25 Anasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kwenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu watatayari, hawatatayari kamwe. Kwa hiyo essence ya kufunguliwa ni pamoja na kurudishiwa vilivyoibiwa. Na ukirudishiwa vilivyoibiwa ni ili umtukuze Bwana, maana anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana. Kwa hiyo ninarejeshewa vitu ili nini? Ili nimtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa nyumba nzuri ili nini? Ili ukae uweze kumfanyia Mungu ibada iliyotulia. Nafikiri unafanya ibada huku mbwa anang'ata, joto nini, mwisho unasinzia. Anasema kwamba ataturudishia ile miaka. Kama wale walikaa miaka 400, 400 solid years, wakarudishiwa mali nyingi kiasi kwamba ukisoma ile habari ile ya wakati wanajenga hema, Musa akamwambia tunajenga hema, yeyote mwenye moyo wa kupenda alete kwa Bwana, atoe kwa Bwana. Neno lazima walitoa, wakatoa, wakatoa mpaka wakaambiwa basi. Sasa nikawa najiuliza, jangwani hawakuwa wanalima, jangwani hawakuwa wanapanda, jangwani hawakuwa na biashara yoyote. Mali walizopewa na Wamisri ndo walikuwa wameziweka akiba, wanatoa, wanatoa, wanatoa. Yaani miaka 400 walikuwa multiplied. Ufalme wa Mungu una kanuni ya kuzidishwa. Pindi tunapofunguliwa vifungo, pindi tunaporudi kwa Bwana, tunarejeshewa maradufu ya vile vilivyopotea. Kwa hiyo ukishaomba maombi ya kufunguliwa ukafunguliwa, usianze kukaa hivi kama konokono. Simama kiume, mwambie shetani, achia vitu vyangu. Shetani, achia vitu vyangu. Unasema Lydia, unasemaje? Ngoja nikupe mstari mmoja. Ukisoma Mathayo 4. Mathayo 4, vitu vyako haviko kwa Mungu, viko kwa shetani hapa duniani. Naongea kwa ujasiri kabisa. Mathayo 4 mstari wa 8 na wa 9. Neno lasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya nitakupa ukianguka kunisujudia. Huyu ni shetani anamwambia Yesu. Anamwambia, angalia huku duniani kulivyo, angalia magorofa, angalia hizi dhahabu, angalia, ukinisujudia tu nitakupa. Kwa hiyo ukisoma kulingana na kitabu cha Ezekieli na Isaya, anasema ewe nyota ya alfajiri, alipotaka kujiinua dhidi ya Mungu alitupwa chini. Alipotupwa chini akaanza kumiliki dunia. Na kulingana na Adamu na Eva kuasi pale bustanini, tulimpa shetani umiliki. Kwa hiyo tulipompa umiliki, Mungu akakaa akatafakari, sema watoto wangu wameshaharibu, akamtuma Yesu. Alipomtuma Yesu, ndio maana anasema yeyote aminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo mimi nikimwamini Yesu nikiokoka, ninaanza kurejeshewa zile ahadi zangu. Narejeshewaje sasa? Ninaenda kwa yule mkuu wa uwezo wa anga, yule shetani, anasema ni nani? Ibilisi, ambaye alitupwa duniani, ambaye hana hata uoga, anamwambia mwana wa Mungu kwamba ukinisujudia nitakupa kila kitu. Sasa unatakiwa uende pale with confidence. Shetani, pesa zangu achia, watoto wangu achia, achia mume wangu, achia kazi yangu, achia everything, achia. Afu unatuma malaika waende wakafanye msako mpaka virudi. Unasema Mungu anatuangalia, anasema hivi hao wanaombaje? Nilishawapa Yesu, nilishawapa damu ya Yesu, bado wanalia hii naomba. Mungu anataka uende kwa mamlaka, ndio maana ametupa ukuhani na ufalme. Ukishatubu, umetubu, umepatanisha nafsi yako na Mungu, ingia kwenye mamlaka ya kifalme, anza kuchukua vitu vyako, anza kuamrisha vitu vyako virudishwe. Haleluya.
Kumbukumbu 12:10. 12:10 anasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi niliyowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Anawaambia mkishavuka Yordani mtakaa katika nchi aliyowarithisha Bwana Mungu wenu na kuwapa raha. Kwa hiyo nimesema Mungu akikufungua anakurudishia na vilivyoibiwa. Hawa ndugu walikaa utumwani miaka 400, hawakuwa na raha. Maisha ya utumwa hata siku moja hayana raha. Lakini anawaambia mkishavuka tu Yordani mtapewa raha. Na mimi natamani uombe Mungu akupe raha. Wakati tunaomba maombi yale ya kunena kwa lugha, tulimwomba Mungu atupe raha. Omba raha. Ukipaka poda jamani ikamate. Wadada, wamama, unamkuta mdada anakuambia nimeokoka, lakini sura imekakama. Nini? Mwambie Mungu, basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Unamwambia Bwana, niingie rahani mwako, shetani ajue nina raha, adui zangu ajue nina raha, kila ambaye alifikiri nitashindwa ajue niko kwenye raha. Kwa sababu gani? The way I'm talking, the way I'm dressing, the way I make up my face. Oh, ni mtu aliyeko kwenye raha. Okay, kuna wale ambao hatupendi poda, kuna wale ambao hatupendi hata lipstiki, kuna wale ambao, lakini kauso kakae kana raha. Raha inaanzia moyoni dada, raha inaanzia moyoni mama. Umeokoka, watu waone umeokoka kweli. Uwe ni mtu wa kutabasamu, huwezi kutoa usichokuwa nacho. Familia yako haiwezi kuwa na furaha kama una furaha. Ili uwe na furaha, uweze kueneza furaha, ni lazima uingie rahani. Na Mungu anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nitakupa raha. Unamkuta dada anasubiria kupata mchumba, amechoka. Unamwambia sasa, rafiki yangu, basi relax kidogo. Mtumishi, sasa nita relaxije? Relax, kwa sababu ukikakamaa nako ni shida. Mwombe Mungu, mwambie Mungu, niingie rahani mwako. Yani total joy of the Lord, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Joshua 1:13. Joshua 1:13 anasema, likumbukeni neno lile aliloamuru Musa mtumishi wa Mungu akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Anawapa ninyi raha. Haleluya. Mungu anawapa raha. Ameshakutoa Misri kwenye utumwa, ameshakutoa kwenye mavifungo ya familia. Ingia rahani mwa Bwana. Yoshua 21:44. Yoshua 21:44 inasema, kisha Bwana akawapa raha pande zote, sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewapia baba zao, wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Bwana akikupa raha, anawatia na adui zako mikononi mwako. Mwambie Bwana, nipe raha. Mimi vifungo nimeshavitoka. Raha ya Bwana. Haleluya. Tumalizie na Ruti 3:1 na Ibrania 4:9-11. Tuingie kwenye maombi. Ruti 3 mstari wa kwanza. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Haleluya. Raha ya Bwana. Raha. Naomi amefurahishwa na Ruti. Jinsi Ruti amempetipeti mama mkwe wake. Mama mkwe akaamua kumsaidia kupata mume. Anaambia nikupatie raha. Mwambie Bwana akupatie raha. Kama wanadamu wanaweza kuwasaidia wanadamu wenzao kupata raha, si zaidi Mungu? Na furaha ya Bwana yani haichangamani na huzuni. Ni ya tofauti kabisa. Usiku wa leo umeacha kitanda chako, unaomba, mwambie Bwana, fungue vifungo, nipe raha. Na ukinipa raha hadi ardhi ijue nina raha. Ukinipa raha hata upepo ujue nina raha. Ukinipa raha hadi upepo ujue nina raha. Hadi panya akikatisha anajua mama ana raha, dada ana raha. Haleluya. Kuna kipindi nilikuwaga mjinga mjinga. Nafanywa kitu nimepishana na Ima na nuna sijui nini nini. Siku moja Ima akaniambia, hivi unajua mama akinuna ndani nyumba nzima inanuna. Nikaachaga huo ujinga wa kununa. Kitu kimetokea, kaa chini, ongea, endelea na maisha. Unanuna, unazeeka haraka. Unayemnunia saa nyingine labda ni wa viti virefu, anaenda anapiga zake 1 2 3, anarudi zake saa anazorudi. Wewe umekunja sura, kulala ulali, unahesabu mabati, unahesabu. Pata raha kwa Bwana. Pata raha. Asikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na ni wapendao. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na ni wapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Neema yako, neema yako. Taenda mbele za Bwana, tutaomba. Tamani tuombe, tuna maombi kama sita hapa. Tuna maombi kama sita. Tumejifunza kwa habari ya vifungo. Kwa nini Mungu anafungua watu? Ili wamtumikie, ili wamwabudu. Mungu akifungua watu hawafungui wenyewe, anataka wafungue watu na mali zao na watoto wao. Ili nini? Ili Mungu atukuzwe kupitia wao. Lakini pia tukasema ili kuweza kufunguliwa ni lazima kufanya vita. Kwa hiyo ni lazima usiku wa leo tufanye vita. Haleluya. Lakini pia tukasema ya kwamba Mungu anapookoa, anapofungua huwa anakurejeshea vile ulivyopoteza kwa muda mrefu. Tutaenda mbele za Bwana. Ombi letu la kwanza, tutaenda kufanya toba kwa ajili ya chochote kilichopelekea sisi na watu wetu au uzao wetu au maisha yetu mengine kukaa chini ya utumwa, kukaa chini ya vifungo. Karaboshaka. Wengine ni vifungo vinaingia tu taratibu kwa sababu ya kukaa na visa ndani ya mioyo muda mrefu. Wengine ni hao mambo ya kifamilia. Lakini twende mbele za Bwana, omba toba. Chochote kilichofungulia mlango vifungo vikaingia kwenye maisha yako, Mungu akashughulike nacho. Tutaomba toba kwa damu ya Yesu. Lakini tutasoma ile neno la Habakuki 3:1-2, anasema, "E Bwana, nimesikia habari zako nami nimetetemeka." Anasema katikati ya miaka fufua kazi yako, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Tumombe Mungu katikati ya yale tunaopitia, mavifungo. Mavifungo sio mazuri.
Kabisa, sio vizuri. Mungu akumbuke rehema. Lakini tuombe utakaso. Mungu kama alivyowatenga Israeli na Wamisri, kama ambavyo aliwatenga Israeli na Wamisri akiwa anawatoa utumwani, akiwa anawatoa kwenye vifungo, tumwambie Mungu atutenge, atutakase. Tutakaswe kwa damu ya Yesu. Waisraeli walitumia ile damu kuweka kwenye miimo ya milango, na sisi leo tutumie damu ya Yesu kuweka kwenye malango yetu, mahali popote ambako shetani anaweza akapita na kuachilia vifungo. Takasa malango yako dada, takasa malango yako mama kwa damu ya Yesu. Malango ya kwako kama wewe in personal. Takasa malango ya afya yako. Kuna watu tu, kuna vifungo vya magonjwa fulani fulani. Kuna watu wana vifungo kwenye ndoa zao, wakiolewa lazima waachike. Wengine ni hawaolewi kabisa. Wengine yani vurugu nyingi. Ziko vurugu nyingi. Mimi nakutana na watu, kwa hiyo na experience mavitu ya ajabu ajabu. Dada mmoja aliwahi kuwa na wachumba si watatu. Wakishatoa tu mahari wanaondoka. Vifungo. Yule wa nne ndo dada anashtuka akasema hii sio cha kawaida hii. Tumeomba Mungu amemfungua yule dada akaolewa baada ya mwaka. Kwa hiyo kuna vitu we need to pray. Tumwambie Mungu tunaweka damu ya Yesu kwenye malango yetu. Itutakase, itutenge. Hata kama watu wote wanaenda hivyo, mimi nimeshakuwa mzao wa Ibrahim nitengwe. Lakini tutaenda ombi la tatu, twavaa silaha tayari kwa ajili ya vita. Tuombe kwanza ya maombi mawili, afu tutaenda ombi lile la tatu. Wakati tunaenda kuvaa silaha ya vita, tutaanza sasa kufanya vita katika ulimwengu wa roho ili kuweza kushughulikia vifungo.